Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, khairu duai duau yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora kabisa ni dua itakayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, na bora ya maneno ambayo ninayasema mimi na wameyasema mitume waliokuwa kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno, hii ndiyo dua ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye pamoja na mitume kabla yake yeye wamekuwa wakiomba sana katika siku ya Arafa. Maneno yenyewe yana maana hii: la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa ni Allah, wahdahu la sharika la, ni mmoja wala hana mshirika, lahul mulku, ufalme ni wake, walahul hamdu, na yeye ndiyo mwenye kuhimidi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ndiyo mwenye kukadiria kila jambo. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika siku ya watu watakaokuwa wamesimama Arafa, hii ni siku bora, hii ni siku ya kukithirisha kuomba dua, hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huteremka chini mpaka wingu wa kwanza akatutaka sisi tumuombe tunalolitaka. Basi katika maombi makubwa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kuiomba dua hii, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah atupe pepo, kumuomba Allah atupe maisha mazuri katika dunia na akhera, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu ya kabri, na kumuomba Allah kile yaliyokuwa na kheri katika dini na dunia yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku tukufu ya Arafa atusamehe madhambi yetu, atuongoze sisi na vizazi vyetu, atujalie katika waja wake waliokuwa wema, tusife isipokuwa ameturidhia, na tukifa tufe hali ya kuwa ni Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atufufue tukiwa pamoja na waja wema na manabii na maswahaba. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.